Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ndoto ni mfululizo wa picha, mawazo, mihemko na hisia ambazo zinatokea akilini na kwa kawaida bila makusudi na katika hatua fulani fulani za usingizi. Yaliyomo na malengo ya ndoto hayajaeleweka vizuri, ingawa tangu zamani yamejadiliwa sana katika sayansi na dini. Ni dhahiri kwamba maisha yamekuwa magumu kutokana na mfumo na mporomoko wa kiuchumi, na si hapa nchini Tanzania tu. Baadhi ya majukumu yamebaki wazi bila kutimizwa kutokana na hali duni ya kimaisha. Mfano ni gharama za matibabu kwa aina fulani ya maradhi. Ni asilimia ndogo sana ya watu wanaoishi maisha waliyoyakusudia au kuyatamani wakiwa bado wadogo. MCL Digital imekutana na mkurugenzi wa taasisi ya Nitetee Foundation. Huyu ni mtoto wa Kitanzania aliyezaliwa miaka kadhaa iliyopita kule mkoani Kilimanjaro, ingawa kwa sasa ni mwenyeji wa jiji la Mwanza.
Na leo nimefurahi kututembelea kutoka Mwananchi Communication na tunakukaribisha. Sijui labda unataka tufanye nini, labda umetuletea chakula cha watoto.
Okay. Jina Flora Lauro sio jina geni. Nimekuwa nikisikia nikiwa Dar es Salaam mpaka nimefika Mwanza na nalisikia tu. Kwa manufaa ya watazamaji na pia wasomaji wetu wa gazeti la Mwananchi, tungependa kufahamu unachokifanya haswa katika hii taasisi yako ya Nitetee Foundation.
Asante sana. Kwanza taasisi yetu ya Nitetee Foundation ni shirika lisilokuwa la kiserikali, shirika ambalo ni la binafsi, na shirika letu lina takriban sasa inaenda miaka 4. Na shirika letu linasaidia nyanja tofauti tofauti, lakini zaidi tumebase kwa watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu na wanaofanyiwa ukatili majumbani. Na watoto hawa tuna makao, yani tuna kituo cha kulelea watoto ambacho kinalelea watoto mpaka 40. Lakini pia chini ya Nitetee Foundation tuna chuo ambacho kuna wanafunzi ambao tunawasaidia kwa asilimia kubwa, lakini wapo ambao wanalipa kidogo ili kuweza kuinua wale ambao tunawasaidia bure kabisa. Na zaidi kwenye taasisi yetu ya Nitetee Foundation imefahamika, naweza nikasema zaidi kupitia kusaidia wagonjwa. Taasisi hii haijawahi kupata mfadhili kama sponsor, yule ambaye analeta hela za mafungu kama mradi labda wa kitu hiki kitu hiki. Hatujawahi kupata mfadhili huyo, lakini tuna wafadhili ambao ni wanasema individual, yani ile mfadhili mmoja mmoja. Kama mtu kama wewe unaona kile tunachokifanya, unaguswa, unatoa sadaka yako inasaidia yule ambaye tumemleta kwako. Na taasisi yetu kwenye swala la wagonjwa, mgonjwa anapokuja kwetu tunaongea naye, tunasikiliza shida yake, tunamweka kwenye TV na kwenye magazeti na kwenye mitandao ya kijamii, tunamtafutia watu wanamsaidia, mwisho wa siku anaweza akapata matibabu. Na mpaka leo wagonjwa ambao wamepita kwenye taasisi ya Nitetee Foundation ni zaidi ya wagonjwa 200. Na tunamshukuru Mungu kwamba kuna taasisi nyingine ambazo tunafanya nazo kazi ambazo wao wana dona, yani wanawafadhili, wana fund. Na wale tunapopata mgonjwa kwa haraka, kabla tukiona kwamba mgonjwa huyu hawezi kusaidika haraka, labda mpaka apitie kwenye vyombo vya habari, tunachokifanya tunakimbia kwenye shirika la The Desk and Chair Foundation, shirika ambalo limekuwa likisaidiana na sisi kwa kiasi kikubwa sana.
Jina la mmiliki huyo wa taasisi ya Nitetee Foundation si geni miongoni mwa jamii na dunia nzima kutokana na kile anachokifanya.
Kiukweli hakuna kizuri kinachopatikana kiurahisi. Anafafanua kwamba kabla ya kufika hapo alipo amepitia mambo mengi.
Kupitia taasisi ninaweza nikakwambia mimi napata hasara. Hakuna hata ndururu moja ninayofaidi. Kwa sababu nimekwambia kwamba mimi asilimia ya faida ninayoipata kwenye biashara yangu naingiza kwenye taasisi. Lakini faida ninayoipata mimi ni baraka ambazo napata kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia na zile dua na maombi ambayo ninaombewa na watu ambao wanapita kwetu kuhitaji msaada wetu. Kwa mfano, wagonjwa. Mgonjwa anakuwa amezunguka, ameandikiwa karatasi au zile karatasi za kuchangisha. Amezunguka nayo zaidi ya miezi 6, labda naomba 500,000 tu ili aweze kufanyiwa operation au aweze kupata matibabu. Na mpaka anafika kwetu anakuwa ameshamaliza miezi 3 anazunguka na ile karatasi. Anapofika kwetu anakuwa tayari ana kama shilingi 60,000 tu amechangiwa. Lakini tunapompokea sisi tunam rekodi, tunamweka kwenye TV, tunamweka kwenye social network kwa gharama zetu sisi za kulipia vile vitu tunavyofanya, kamera, matangazo, nini, tunafanya kwa gharama zetu sisi wenyewe. Kwa hiyo tunapomsaidia yule, tayari tunakuwa tumeokoa maisha yake.
Flora ni mkurugenzi wa Nitetee Foundation, ni mkurugenzi wa Flora Talent Promotion, ni mkurugenzi wa kituo cha kulea watoto na ni mama. Hivi anawezaje kuyamudu haya yote?
Siku zote ukishaingia bafuni ukitaka kuoga, maji yawe mengi yawe kidogo, itabidi upambane nayo utoke ukiwa msafi. Kwa hiyo na kwa sababu mambo yote nimeyatengeneza mimi, ninapanga jinsi ya kukabiliana na mambo yangu yote. Nina biashara. Biashara, yani mambo yangu yote sifanyi peke yangu. Kuna watu wako nyuma yangu ambao tunasaidiana nao kuhakikisha kazi imefanyika. Kwenye biashara kuna watu ambao nimewatengeneza wana uwezo wa kusimamia biashara, ambapo mimi pia ninakagua mara moja kwa mwezi. Lakini ni lazima niwe napita kwenye biashara yangu mara kwa mara. Japo kuna changamoto ambazo tunakutana nazo kibiashara, kwa wale wanaofanya biashara wataelewa, lakini nakabiliana nazo na mwisho wa siku Mungu anasaidia. Lakini ukija kwenye swala la taasisi, kwenye taasisi kuna chuo, kuna kituo cha kulelea watoto na kuna wagonjwa. Kwenye upande wa chuo kuna watu ambao tunasaidia nao, wengi wakiwa na wanajitolea kwa kiasi kikubwa kufundisha na kusimamia swala la chuo. Ukija kwenye upande wa kituo, kwenye kituo kuna watu ambao tunasaidiana nao. Ndio maana nakwambia nina uwezo wa kumanage mambo yote kwa sababu nyuma yangu kuna watu ambao nimewatengeneza, tunafanya kazi pamoja kwa uaminifu na wao wanafanya kwa kujitolea kama mimi ninavyojitolea.
Kwa kawaida binadamu baada ya heka heka hizi zote tunahitaji mapumziko. Mkurugenzi, tuambie aina yako ya ama utuambie aina ya likizo au mapumziko yako.
Kwa kweli hilo kwenye muda wa mapumziko huwa naweza nikasema sina. Na ninatamani, kuna kipindi huwa natamani masaa ya mchana yangekuwa naweza kuongezeka, alafu masaa ya usiku yakapungua, ili niweze kufanya, yani niweze kufika kwenye malengo yangu, niweze kutimiza kazi zangu, niweze kutimiza ndoto zangu za siku. Lakini ndio hivyo, kiukweli naweza nikasema sipumziki. Ndio hii, kama ikitokea labda, hata kama nikitokea nimesafiri kwenda kutafuta bidhaa za biashara yangu, kule ndo nafanya kazi kuliko punda, kwa sababu lazima nikimbizane na ule muda niweze kurudi kwenye kazi zangu za taasisi. Na tangu nimeanza kufanya hizi kazi za jamii, kiukweli sijawahi kupumzika. Zaidi ya kwamba mwezi uliopita ndio nilipata nafasi ya kualikwa Oman, nchi ya Oman Muscat, ambapo kule nilikaa mwezi mmoja. Kwa hiyo ule mwezi mmoja niliokaa kule mimi niliuita kama ndio nimepumzika, japo sikupumzika, kwa sababu nilikuwa ninaalikwa sana huku huku, nalala masaa yameenda, nalala zaidi ya saa 7 usiku. Kwa hiyo bado siwezi kuisema kwamba nilipumzika, japo nilienjoy sana, nilijifunza mambo mengi sana, na wale ni wadau wakubwa sana wa Nitetee Foundation.
Magufuli. Joseph John Pombe Magufuli.
Lakini kuna wanawake, sio wote, kuna wanawake ambao wanajua kujisimamia, lakini pia kuna wanawake ambao ni waharibifu, waongo. Wanawake ndio wamekuwa wachonganishi, japo na wanaume siku hizi wapo. Kwa hiyo kuna wale wanawake wanaojielewa, kuna wanawake wanaojua kujisimamia, kuna mamalkia wa nguvu wengi ambao Mifano yao hai ipo, kuna mifano ya kuiga. Kwa hiyo wanawake sisi ni nguvu, sisi ni nguvu kubwa sana kwenye taifa. Sisi ni nguvu kubwa, tunatakiwa tujivunie wanawake wetu, tujivunie sisi. Tusikae tukabweteka tukasubiri kwamba mwanamke ukiwezeshwa ndipo utaweza. Hata bila kuwezeshwa, ukijiwezesha mwenyewe kwa akili zako za duniani, hata kama hauna za darasani, ukajiwezesha kwa akili zako za duniani, hakika utapita. Lakini mwanamke ukikaa subiri niletewe, subiri nifanyiwe, subiri niwezeshwe, hauwezi kupita. Tujiamini wanawake, sisi ni nguvu kubwa, tunaweza, taifa linatutegemea.
Kutoka jijini Mwanza, jina langu Jonathan Musa.